Leo nataka nizungumze neno ambalo linaumiza sana, neno linaloumiza kila eneo, neno linaloumiza katika maeneo yote, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye familia, iwe kwenye biashara, iwe mahali popote. Neno hili linaitwa usaliti, roho ya usaliti. Roho ya usaliti ni roho ya kuua. Roho ya usaliti ni roho ya kuharibu mtazamo wa mbele. Roho ya usaliti ni roho ya kuvunja moyo. Roho ya usaliti ni roho ya kufuta kabisa makubaliano. Sasa usaliti ni nini? Usaliti ni neno, ni lile tendo la kwenda kinyume na maagano. Yaani unakwenda kinyume. Hakuwezi kuwa na usaliti mpaka kuwe na maagano fulani ambayo mumefanya. Mstarani mume na mke, wafanyabiashara, watu wa aina yoyote. Sasa mtu mmoja anapokwenda kinyume sasa, anapogeuka sasa kinyume na makubaliano, huyo anaitwa msaliti. Yaani tumekubaliana mimi na wewe tutatembea kilomita 4, ukatembea kilomita 3 ukageuka, automatically wewe umekuwa msaliti. Na kama kuna dhambi mbaya, kama kuna dhambi mbaya na chafu, kama kuna dhambi inayoondoa uaminifu na inayoharibu amani, ni usaliti. Kwa sababu msaliti anavunja maagano, anavunja makubaliano, anageuka upande, analeta madhara upande mwingine. Sasa nini njia rahisi ya kufanya ili kuepa usaliti? Ndugu zangu, kuna njia nyingi, lakini njia mojawapo ya kuepa usaliti ni kila mtu kuwa mwaminifu katika maisha yake. Mume awe mwaminifu kwa mke wake, mke awe mwaminifu kwa mume wake, mtoto awe mwaminifu kwa baba yake, na kila mtu ajue anatembea chini ya agano. Yaani mtoto ajue ana agano la kumheshimu baba yake, mke ajue ana agano la kumtii mume wake na kumpenda na kutokumsaliti, mke ajue ana agano la kumheshimu mume wake na kutokumsaliti, mfanyabiashara ajue kwamba ana agano na wateja wake, asiwadhulumu wala asiwafanyie. Yaani kile mlichokubaliana, wakati mnapatana, wakati mnaonana, wakati mnafanya maagano, akitokea mmoja akafanya kinyume na yale makubaliano, huyo ni msaliti. Usaliti umevunja ndoa nyingi, usaliti umeharibu makanisa, usaliti umefanya watu wauane kwenye biashara, mtu anaona nimeuzulia anaua. Usaliti umeondoa amani katika taifa, usaliti umeondoa kila jambo lenye uaminifu. Na ni nani atakayekusaliti? Ni yule ambaye mko karibu, kwa sababu bila agano hakuna usaliti, na huwezi ukafanya agano na adui. Agano, mapatano utayafanya na mtu ambaye mnaheshimiana. Mapatano, maagano utayafanya na mtu ambaye mmekubaliana. Biblia inasema katika kitabu cha Amosi, watu wawili hawawezi kutembea wasipokuwa wamepatana. Hawawezi kutembea pamoja mpaka wao wamekubaliana. Sasa kuna watu mmekubaliana nao mambo fulani, kuna watu mmekubaliana kutembea pamoja, kuna watu mmekubaliana kuishi pamoja. Sasa wamegeuka, wameenda kinyume na wewe, wameanza kufanya mambo mengine tofauti na mliokubaliana. Neno la msingi, usivunjike moyo. Hebu endelea kumtumaini Mungu, hebu endelea kumcha Mungu, endelea kusimama. Usaliti una mwisho. Mwisho wa usaliti ni uharibifu, mwisho wa usaliti ni mauti, mwisho wa usaliti ni kifo cha aibu. Kwa hiyo usiumie sana utakaposalitiwa na mtu uliyefanya agano naye. Usiumie sana utakaposalitiwa na mtu ambaye ulikubaliana naye. Usiumie sana. Hebu mwangalie Mungu anayeweza kuleta majibu, anayeleta faraja, anayeondoa maumivu ya moyo kwa wale walioumizwa, anayeondoa maumivu ya moyo kwa waliosalitiwa, anayeleta faraja ya kweli. Mama, kama mke wako akakusaliti mume wako, usiumie sana, muombee. Baba muombee. Mchungaji, ombea wasaliti. Wafanya biashara, ombea wasaliti. Lakini zaidi ya yote, ukishagundua mtu ni msaliti, jitenge naye, kaa mbali naye. Maana kama kusaliti mara ya kwanza ukaepuka, mara ya pili atakuua. Hebu jua kuepa wasaliti na ukae mbali nao. Sina mengi zaidi, nitakuletea somo kamili juu ya usaliti. Naitwa Mchungaji Joseph Petro Rweyemamu.
Kutoka kanisa la Pentecoste uwanja wa Mbuzi Matuka 9. Mungu awabariki. Bye bye. Amen.